Wakati wengi wakiishia kuyaona maua ya bustani yakichanua na baadaye kunyauka, kwa Salma Marshid maua yenye harufu ni mtaji muhimu wa kuendesha maisha yake na familia. Kupitia bustani yake ya nyumbani huchuma na kukausha maua ya jasmine, malangi, vilua, karafuu na mawaridi, ambayo kwa mchanganyiko huo husagwa na kuwa urembo maalumu anaotumia kuwapaka na kuwasafisha maharusi wa kike na kiume.
Urembo wa asili ni maua makavu ambayo ni asmini, mawardi, vilua, malangilangi. Urembo huu unatumika kwa biharusi ama bwana harusi. Tuseme kuwa ni wanaoingia katika ndoa. Wanaoingia katika ndoa kuna matayarisho ya mwili. Kama wewe mwanamume bwana harusi, siku ya harusi unaonekana mng'avu, umeng'ara, umependeza kwa ajili ya vitu vya asili.
Kinyume na pumba au machicha ya nazi, maua haya yamekuwa kivutio kikubwa kwa mabwana na mabiharusi wengi, na kwao ni kama ishara ya kuingia hatua nyingine maishani mwao.
Ukishafanywa vitu kama hivi vya asili, nakuwa na mwili wenyewe una change yani. Sawa, yani kwamba unatoka kama unauvua uuni unaenda kwenye yani mtu mwema. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta watu wengi kabla hajaoa lazima afanyiwe vitu hivi, kwamba uondolewe mauchafu, manuksi, manini, uwe safi, unanukia saa zote.
Utamaduni huu huitwa singo na ndani yake mna mengi yenye kuwavutia waraibu wake.
Sipendelei sana kwenda saluni za kawaida hizi ambazo wanafanya vitu vya ambavyo vimechanganyikwa na chemicals. Mimi napenda sana nije hapa kufanyiwa hii kwa sababu ingredients zinazotumika katika kutengeneza hii masaji yake ni vitu vya asili ambavyo tunahitaji sana tuwe navyo kuliko vitu ambavyo vinatengenezwa na chemicals.
Je, zipi changamoto za kazi hii kwa Salma?
Changamoto kubwa kwangu ni kwa wanaume. Wanaichukulia kazi hii kama ni kazi ya kihuni. Mimi hasa napata tabu katika wanaume ambao hawajui wafanye kitu gani. Kutwa wanakuwa wanakupigia simu, saa nyingine una wateja, wao wanapiga simu saa zote hazieleweki, wanataka ufanye lile wanalotaka wao, wakati wewe kazi yako haikuruhusu kufanya hivyo vitu.
Ni mchanganyiko wenye harufu ya kuvutia ambao humgharimu mpewa huduma hii 75,000 za Kitanzania.